Kina mama, msichana akisha, tuseme sasa msichana ambaye amepewa, labda amepewa shanga ama tuseme amekuwa na urafiki na mtu ambaye wa ukoo yao karibu. Sasa anasema ya kwamba haingestahili huyu akuwe mzee yako, na kwa sababu amekupashika mimba, basi chenye wakina mama wanafanya, wanachukua huyo msichana huko misituni, wanaenda kumfinya. In fact sasa tunaita hiyo, sisi madaktari tunaita hiyo kitu fetal wastage, kitu mbaya kabisa. Na anafinywa, anafinyiliwa, inaitwa nini? Elbow. Elbow mnahitaji kwa Kiswahili? Okay, anafinywa na elbow na anahakikisha ya kwamba wamehakikisha ya kwamba hiyo mtoto watakuwa wamefanya hiyo msichana aweze kufanya hiyo abortion. Sasa hiyo ile kitu ambayo itafanyika hapo ni kwamba zile sehemu ambazo pamoja na ile nyumba ambayo imebeba ile mimba, ile hiyo sehemu yote itakuwa imeharibika, maana unajua watu wanafinya pasipo kujua wanafinya wapi, wanafinya tu blindly. Kwa hivyo kwa sababu ya hiyo unakuta ya kwamba huyu msichana baada ya hiyo mimba kutoka, hata baada ya kuolewa sasa, ule mzee yake atakuwa anashindwa, huyu mama amerogwa. Juu sasa kila wakati akipata mimba, kwa sababu ya kufinya ile nyumba ya mtoto, kunakuwa na ile kitu inaitwa cervical incompetence. Mpaka sasa ile nyumba ya mtoto haiwezi shikilia ile uzito ya mimba. Ikifika tu ile uzito ya mimba inaanza sasa, basi kwa sababu ya ile kufinywa ya hiyo sehemu, basi inaashiria nini? Ile mimba. So unakuta ya kwamba huyo mtoto atakuwa kila wakati akipata mimba anawashilia. Kila wakati akipata hiyo mimba anaashiria, kwa sababu walitumia crude methods ya kuhakikisha ya kwamba huyo mtoto amefanya nini? Ameweza kutoa ile mimba. Kwa hivyo ni kitu ambaye ni mbaya kabisa. Na kwa sababu ya hiyo ndio unaona tunaomba sana na tunasikia uchungu. Mimi mtu kama mimi nasikia uchungu sana kwa sababu nimekuwa na vijana wetu kadha wa kadha pamoja na kina mama ambaye walikuwa wamepitia hii njia na wamekosa kuwa na watoto kwa sababu ya shida kama hii. Na tunasema ya kwamba mahali ambayo tumefika, vitu kama hiyo tunafaa kuacha. Tufuatilie desturi na mila zetu ambazo zinatusaidia. Yero ile haitusaidii, tuachane nayo. Asante.